Diamond azidi kufurahishwa na zawadi anazozipokea kutoka kwa Zuchu, ama tu tuseme azidi kufurahishwa na penzi analolipata kutoka kwa Zuchu. Sasa nyie kaeni tu hapo semeni hana makalio, semeni nywele hazimpendezi na kadhalika. Wanaume siku hizi kuna vitu vyao ambavyo wanaviangalia ukiachana na uzuri ama muonekano wa nje. Sasa hivi vitu ndo vinasababisha mpaka Diamond Platnumz aweze kuvutiwa zaidi na Zuchu na kuacha kabisa kusikia maneno ya waje huko nje wanayazungumziaje mahusiano yao ama kumshauri chochote kile ambacho wanamshauri kuhusiana na mahusiano yake. Ukiachana na ile zawadi ya jana ambayo Diamond Platnumz alimzawadia Zuchu, nilikwambia jana Diamond Platnumz alipewa zawadi na Zuchu ya iPhone 15 na hivyo akashare kupitia kwenye page yule Noel alishare, lakini baadaye Zuchu akaja akariposti. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz hakuwa akiamini kama ni kweli Zuchu ameweza kumpatia zawadi kama ile. Tukajua mambo ya maisha leo hii tena jamani, leo hii mambo yanazidi kuwa mambo. Diamond Platnumz amepokea zawadi nyingine ya thamani kweli kweli kutoka kwake Zuchu. Ni jambo ambalo mpaka anajihisi mwenyewe kwamba hiki pengine nilichompa Zuchu kwa sasa hivi ni kidogo kuliko hiki ambacho yeye Diamond amekipewa. Ni raha iliyoje jamani, mpenzi wako wa kike anavyokupa zawadi kama hizo. Ni kama Diamond Platnumz ameishiwa na maneno na amemwaga sifa kama zote kwa mpenzi wake Zuchu kutokana na hiki ambacho amekifanya, lakini zaidi anakuambia anamjua Zuchu ni mtu ambaye yuko tayari kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya boyfriend wake ama kwa ajili yake. Kwa hiyo hata hiyo zawadi alivyokuwa anaipokea, kuna maneno ambayo Diamond Platnumz ameyazungumza kwamba ninavyomjua huyu binti, yani hanaga show mbovu, hanaga show ndogo, na ananijua vitu ambavyo anapenda. Vitu vyangu ni almasi, vitu vyangu ni diamond, yani vitu vyangu vinacheza hapo. Kwa hiyo hata hiki, hata kabla sijakifungua najua kabisa hii ni saa, lakini hii saa jamani, kama sio almasi ni diamond. Namjua kabisa Zuchu, yani show zake mbili yuko tayari kuzisacrifice pesa anazolipwa kwenye show mbili kwa ajili ya kununulia zawadi. Na ni kweli zawadi ambayo Diamond amekabidhiwa na Zuchu ni saa ya milioni, anakuambia hii ni milioni kuanzia 200, milioni 200 mpaka 300. Hivi kweli hata tu zawadi ya 20,000, kashati tu ka 15,000 ama suruali tu ya credit kumnunulia boyfriend wako ni shida. Lakini Zuchu hiyo hapo jamani, zawadi ya milioni 200, saa tu ambayo ukiona unaweza ukaifikiria kama ni kitu kidogo sana ama hakina thamani kihivyo, lakini Diamond amefurahi kuliko zawadi zote ambazo amewahi kupewa na mwanamke wake yoyote yule, akiwemo huyo Zuchu. Kupitia kwenye Instagram page, ukiachana na kile ambacho Diamond amekifanya kwa Zuchu kumsurprise na vitu vingine kama hivyo, kuna hii video pia ambayo nimeibamba kwa sasa ina trend kweli kweli mitandaoni ikimwonyesha Diamond Platnumz akifungua zawadi ambayo amepewa na Zuchu, na anakuambia kabisa ukiachana na ile nyingine, ukiachana na ile ya jana niliyopewa, alikuwa anajua imeisha, mambo yameisha, lakini kuna hii nyingine ambayo leo hii anaishuhudia. Diamond kuna maneno ambayo ameyazungumza mara baada ya kupokea zawadi kutoka kwa Zuchu, na hiyo sio surprise. Ni wapo wote kule South Africa, wapo wote South Africa. Kwa hiyo haya yote yanayofanyika wanayafanya kule nyumbani, unafahamu kule da South Africa Diamond Platnumz ana apartment, na sasa hivi hataki vurugu kabisa, anahitaji tu utulivu na Zuchu, na ndio maana hata hatujamuona Tiffah pamoja na Nillan. Sijui labda kama watakuwepo wote kwa weekend ndio atazitumia kwa ajili ya watoto, lakini siku hizi za Valentine naona ametulia pale na Zuchu pamoja na designer wao ambaye ni Noel. Diamond katika harakati za kufungua hiyo zawadi amesema kwamba yani ninavyomjua, yani ninavyojua matusi ya huyo binti, yani unajua vile mtu anakufanyia kitu kikubwa mpaka unahisi da, hii ni aina ya tusi gani. Kwa sababu ninavyojua matusi ya huyu dada, anajua saa zangu ninazozivaa. Kwa hiyo Diamond, yani Zuchu anamfahamu Diamond, na ni vizuri sana kumfahamu mtu wako wa karibu, vitu ambavyo anavipenda, ili usiende against naye. Mchunguze, na zawadi za surprise ni nzuri zaidi kuliko kumuuliza tu unapendelea nini. Wewe kaa naye tu muda mrefu utajua vitu vyake anavyovipenda, alafu pita mule mule. Kwa hiyo nakwambia ninavyojua, yani huwa anajua kabisa saa zangu ninazovaa, yani ninavyomjua huyu dada, kama sio gold nyeupe ni diamond, yani namjua. Na alipoifungua, umeona, alipoifungua akaisifia sana ile saa, akasema hii saa yani ni milioni 200 mpaka huko mia ngapi, 300. Akaisifia akasema ni so cute, yani saa ameipenda, ni saa nzuri. Lakini Zuchu akawa anasema lakini baby sijaikata. Unatambua kuna zile saa nyingine zinakuwa ni kubwa, kwa lazima zikatwe ili mkono wako uweze kufiti kwenye ile saa. Diamond akamwambia baby, saa nyingi za bei nyingi, yani saa za bei nyingi baby huwa hazikatwi kijinga, ni mpaka ziende kwa sonara. Unaona eh? Kwa hiyo Hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Diamond akaendelea kusema kwamba ukiacha zawadi alizoninunulia jana Diamond Platnumz, I mean Zuchu. Yaani maneno ya Diamond anajaribu kuyanukuu na kwambia ukiachana na zawadi ambazo Zuchu amenunulia jana, leo nimepewa zawadi yangu nyingine. Jana nilipokea iPhone 15, navyojua hii saa hii kama sio almasi basi dhahabu. Na ni kweli amefungua amekutana na kitu cha dhahabu. Unaona, nakwambia Diamond ni Zuchu hakawii kuchukua show zake mbili kuniwekea zawadi. Namjua huyu binti. Kwa hiyo hata Diamond anamjua kabisa kwamba Zuchu ni mtu ambaye yuko tayari sana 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 kujitoa kwa ajili ya Diamond Platnumz ama kwa ajili ya mpenzi wake. Kuna wanawake wengine, yani pesa yake ni yake, pesa mwanaume pia ni yake. Lakini Zuchu ni mtu ambaye show zake mbili, sasa just imagine Zuchu ana pesa kiasi gani? Show mbili amenunua zawadi kwa ajili ya boyfriend wake. Maana hapa ndicho alichokisema Diamond, yani kwamba huyu show zake mbili yuko radhi aniwekee pesa zake anazolipwa huko kunitafutia tu mimi zawadi. Kwa ni kitu ambacho Diamond Platnumz amefurahishwa nacho. Watu wameanza tena vikao, wanasema jamani, wale ambao mnamponda Zuchu makalio, mara sura, mara nini, angalieni sasa. Watu sasa hivi yani kuna vitu ambavyo wanavitazama. Hayo mambo mengine hayo achilia mbali. Je, unamspoil? Je, una pesa? Je, una nini wewe cha kumfanya mwanamume aweze kukaa na wewe na mambo mengine kama haya. Kwa Zuchu maneno yake ama Diamond Platnumz maneno yake aliyoyaongea, watu wanasema mbona sasa useme asante? Unabaki tu kuisifia saa uliopewa. Kwa watu walikuwa wanataka waseme asante baby na mambo mengine kama hayo, lakini hiki ni Diamond amekifurahia sana. Watu wengi sana wamecomment, unaona. Kwa wengine wakasema kwamba kwa hiyo sisi wenye makalio kazi yetu ni bure, yani kwamba nyinyi ambao mnaringia makalio, kwa hiyo hamna kitu. Lakini mwingine bado akaendeleza makasiriko akasema ataachwa tu, yani kwa maana kwamba Zuchu itafikia stage tu ataachwa. Lakini mwingine akaandika Diamond anataka kutuonyesha kwamba amefika, yani kwamba Diamond hapo alipo hivyo anavyoongea na Zuchu na kadhalika, anataka kutuambia kwamba yani yeye maisha yake yote ni na Zuchu. Lakini mwingine akaambia zawadi za kukariri hata hazinogi, mwisho tuhisi umejinunulia na kujipea. Yani hivi Diamond alivyosema kwamba ninavyomjua huyu binti, hii ni saa. Unajua boksi la saa pia linajulikana. Kwa kile kiboksi ulikuwa unaona kabisa kwamba ni saa. Lakini kwa jinsi anavyomjua Zuchu, hapendi pia vitu vya bei rahisi, na anajua kabisa vitu anavyovivaa boyfriend wake kama sio almasi ni diamond, unajua, ama gold ama nini, unaona. Kwa hiyo akamwambia kabisa kwamba najua kabisa kwamba hiki kitu ni katika vile vitu ambavyo anajua mimi navipenda na hata pia navipenda. Lakini mwingine akacomment akasema sasa mbona husemi asante? Ama ndo alienda kupeana asante chumbani? Mwingine akasema waneni basi ama mpaka mzoeane. Wengine wanasema kwamba waneni, lakini mwingine akasema zawadi kumbe bado zile zile za saa boxer, endeleeni. Kwa kuna watu wanasema kwamba jamani, bado pia saa mnazitumia kama zawadi. Ni sawa, ila ni saa ya aina gani? Sababu hiyo ni bei kabisa, ni vitu ambavyo anapenda sana kuvivaa Diamond Platnumz. Umeona? Lakini mwingine alicomment akasema hii kapo kama nishaanza kuipenda hivi. Mwingine akacomment akasema ndio maana hawa nitarejea na haha kwa kujifungia ndani. Kwa hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye hii post hapa, lakini haikupostiwa na mtu mmoja hiyo post, iliendelea kuzunguka. Wengine wakaendelea kucomment, kushusha komenti zao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Huyo ameandika demu wako sawa, lakini nywele hazimpendezi kama mzee. Kwa hiyo watu wanasema kwamba nywele za Zuchu hizi bana we, bado kabisa kwenye kumpendeza. Unafahamu amebadilisha rangi ya nywele zake, amekuwa na bleach fulani hivi. Kwa hiyo watu wanasema kama hazimpendezi. Umeona? Lakini mwingine akacomment akasema na yeye azalishwe na achwe. Yaani ni kama watu washamchoka Zuchu, kwamba wenzako wote ndani ya mwaka mmoja tu tayari washapewa mimba, washazaa. Wewe nani hasa? Maana wanasema mganga wa Zuchu jamani. Oho, mwingine alicomment akasema kwamba acha tamaa, ndoa bado changa. Lakini mwingine alicomment akasema Zuchu nampenda ila hizo nywele hapana. Mwingine alicomment akasema ila naogopa sana moyo wa mwanaume, ukiufunua hapo unaweza vua, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo jamani. Mwingine anasema hizo nywele kama kizee hupendezi. Kwa hiyo kwenye hii post pia watu wengi sana wamemponda Zuchu kuhusiana na nywele, lakini so far wamependa hiki ambacho kinaendelea. Kwa hata wale ambao walikuwa hawaipendi hii Zuchu, hawaipendi hii kapo ama wanamchukia Zuchu ama nini, wanajikuta tu sasa wanaanza kuipenda kutokana na namna ambavyo wanavyoishi. Mnaweza mkaongea leo mkawaponda, lakini baadaye bado wakaendelea kuonyesha kwamba hata mfanye nini, sisi bado tuko pamoja. Diamond amepewa zawadi nyingine ya saa ya milioni 200 na Zuchu. Mambo hayo. Tutazidi kuona mengi, tutazidi kushuhudia mengi. Huja tukae kwa kutulia. Comment yako ni hipi juu ya hili? Achilia hapo na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu. Hii ni Marjo Media.